Taarifa za hivi punde zinasema kwamba Ikulu ya Kyiv na vikosi vya anga vya Ukraine vimesema kuwa Russia imerusha kombora la masafa marefu maarufu kama Intercontinental Ballistic Missile ICBM. Tovuti ya The Guardian imeripoti kuwa kombora hilo linatajwa kurushwa na Russia usiku wa kuamkia leo Alhamisi Novemba 21, 2024 kufuatia siku mbili za mashambulizi ya Ukraine kwenda eneo la Kursk nchini Russia. Mashambulizi hayo ya vikosi vya Volodymyr Zelenskyy yaliambatana na matumizi ya makombora aina ya ATACMS yanayotengenezwa nchini Marekani na Storm Shadow ambayo yanadaiwa kutengenezwa nchini Uingereza. Vikosi vya anga vya Ukraine vinadai kwamba kombora hilo limerushwa kutokea eneo la Astrakhan lililopo kusini mashariki mwa mji wa Volgograd nchini Russia, eneo linalopakana na ufukwe wa Caspian. Ukraine imesema kuwa kombora hilo lililorushwa usiku wa manane linalenga kuharibu maeneo ya kibiashara na miundombinu mashariki ya kati ya mji wa Dnipro nchini Ukraine. Hadi sasa hakuna taarifa za wazi juu ya kombora hilo. Hata hivyo, mamlaka nchini Ukraine pia hazijatoa taarifa juu ya iwapo kombora hilo limepiga ndani ya nchi hiyo ama limezuiliwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Ukraine. Kwa mujibu wa tovuti hiyo ya The Guardian, imesema kuwa hadi sasa Russia haijaanika wazi iwapo madai hayo ya Ukraine yana ukweli wowote na kwamba taarifa zaidi kuhusiana na kombora hilo zinafuatiliwa. ICBM ni kombora yenye uwezo wa kwenda kupiga shabaha iliyoko umbali wa kilomita zaidi ya 1000, yaani kutoka bara moja kwenda jingine, na mara nyingi hutumika kubeba vibegi maalum vyenye milipuko ya nyuklia. Wakati huo huo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Russia, Maria Zakharova, ameueleza uamuzi wa Marekani kuanzisha kambi ya kijeshi ya ulinzi wa anga eneo la Leczkowo nchini Poland kuwa ni uchochezi unaolenga kutibua amani ya dunia. Tovuti ya Reuters imemnukuu Maria akisema, namnukuu, "Hii ni aina nyingine ya uchokonozi wa Marekani na mwendelezo wa vitendo vinavyolenga kutikisa amani ya dunia vinavyofanywa na taifa hilo na washirika wake katika jumuiya ya kujilinda ya NATO. Vitendo hivyo vinalenga kudhoofisha ulinzi na usalama wa Russia na kuongeza hatari ya kutulazimisha kuingia katika hatari ya matumizi ya silaha za nyuklia. Kwa kuzingatia uhalisia wa eneo lenyewe na ukaribu wake, inaongeza hatari kwa Russia kutoka mataifa wanachama wa NATO, na tunahisia kwamba linaweza kutumika kama eneo la kufanyia majaribio ya silaha za hatari." Mwisho wa kunukuu, amesema Maria. Eneo hilo linalolalamikiwa na Maria, ambaye ni msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia, lilianza kutumika kuhifadhi silaha za mbalimbali Novemba 13, 2023, na Russia imekuwa ikipinga uamuzi wa Marekani kuanzisha kambi za kijeshi katika eneo hilo kwa kile inachodai ni kuhatarisha usalama wake. Wakati Maria akitoa malalamiko hayo, taifa la Hungary usiku wa kuamkia leo limeanza kufunga mfumo wa ulinzi wa anga lake, huku kukolezwa kwa vita dhidi ya Russia na Ukraine kukitajwa kuwa ni sababu. Reuters imemnukuu waziri wa ulinzi wa Hungary Christoph Szalai Bobrovniczky akisema kupitia kipande cha video alichokipandisha katika mitandao wa Facebook. Kupitia video hiyo ya Szalai Bobrovniczky amesema, namnukuu, "Tunaamini kwamba kutakuwa na utulivu wa haraka iwezekanavyo. Utulivu huo tunaamini utapatikana kwa njia ya amani na sio kijeshi. Japokuwa tunajiandaa kwa lolote linaloweza kutokea, niliagiza mifumo yote ya ulinzi na usalama wa anga tuliyoinunua ifungwe kuzunguka anga la nchi ya Hungary. Tishio la vita ya Russia dhidi ya Ukraine limezidi kuwa kubwa kuliko kawaida." Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, Hungary ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya yani EU na Jumuiya ya Kujilinda ya NATO imekuwa ikikosolewa na wanachama wa NATO kuwa huenda ikamuunga mkono Russia kutokana na kutoonyesha wazi ni upande gani inaiunga mkono. Ukosoaji huo ulianza kuibuka kufuatia ziara ya Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban katika ikulu ya Kremlin na kufanya mazungumzo ya muda mrefu na Rais wa Russia Vladimir Putin Julai mwaka huu. Katika ziara hilo, Orban alinukuliwa akisema kuwa, namnukuu, "Hatua mbalimbali zinatakiwa kuchukuliwa kumaliza vita hii, lakini tumechagua hatua ya kwanza ya mazungumzo." Mwisho wa kunukuu, alisema Orban ambaye ni waziri mkuu wa taifa la Hungary. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa updates mbalimbali kuhusiana na mzozo wa Russia dhidi ya Ukraine na mizozo mingine inayoibuka. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.